Karibu sana mdau wa soka, na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara imeshamalizika, na siku ya leo niko hapa kukuletea listi ya vinara wa mabao ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa 2021-2022. Listi hiyo ina wafungaji 22 katika michezo 30 ambayo imechezeka ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa 2021-2022. Nitakuletea majina ya wafungaji hao, timu ambazo ametoka, dakika ambazo amecheza dimbani, idadi ya mechi ambazo amecheza, asisti ambazo ametoa katika michezo ambayo amecheza na magoli ambayo amefunga katika msimu mzima wa 2021-2022 wa ligi kuu Tanzania Bara. Nafasi ya kwanza inashikwa na George Mpole kutoka Geita Gold. Yeye amecheza dakika 2427 akiwa amecheza mechi 30 akiwa na assist 4 na magoli 17. Huyo ndiyo kinara wa mabao ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na pia ndiye mfungaji bora wa msimu huu wa 2021-2022. Huyo anatoka Geita Gold. Nafasi ya pili inashikwa na Fiston Mayele kutoka Young Africans. Yeye amecheza dakika 2373 akiwa amecheza mechi 30 akiwa na assist 5 na magoli 16 katika michezo ambayo amecheza ya ligi kuu msimu huu. Nafasi ya tatu inashikwa na Reliant Lusajo kutoka Namungo Football Club. Amecheza dakika 2126, idadi ya mechi ambazo amecheza ni mechi 29 akiwa na asisti 6 na magoli 10 katika msimu huu wa 2021-2022 ambao umemalizika. Nafasi ya nne inashikwa na Rogers Kola kutoka Azam Football Club. Yeye amecheza dakika 1271 akiwa amecheza michezo 21, pia akiwa na assist 2 na magoli 9 katika michuano hii ambayo imemalizika msimu huu wa 2021-2022 wa ligi kuu Tanzania Bara. Nafasi ya tano inashikwa na Mateo Anton kutoka KMC. Yeye amecheza dakika 2232 akiwa amecheza michezo 28 na akiwa na assist 1, magoli 9 ambayo amefunga katika msimu huu wa 2021-2022 wa michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nafasi ya sita inashikwa na Idris Mbombo kutoka Azam Football Club. Yeye amecheza dakika 902, idadi ya mechi ni mechi 15. Pia hana assist yoyote katika michezo ambayo amecheza hiyo 15, pia ana magoli 9. Nafasi ya saba inashikwa na Shiza Ramadhani Kichuya kutoka Namungo Football Club. Yeye amecheza dakika 1820, amecheza michezo 25, amekuwa na assist 5 na magoli 8 katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao umemalizika. Nafasi ya nane inashikwa na Kibu Dennis kutoka Simba Sports Club. Dakika ambazo amecheza ni dakika 1566, idadi ya mechi ni mechi 22. Asisti ambazo amepata ni asisti 4 na magoli 8 katika michezo ambayo amecheza ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2021-2022. Nafasi ya tisa inashikwa na Saido Ntibazonkiza, yeye ametokea Young Africans. Idadi ya dakika ambazo alicheza ni dakika 1381, idadi ya mechi alizocheza ni 18, asisti 3 na magoli 7. Nafasi ya 10 inashikwa na Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club. Amecheza dakika 1286, idadi ya mechi ni mechi 25, asisti 2 katika mechi 25 na magoli 7. Nafasi ya 11 ni Jeremia Juma kutoka Tanzania Prisons. Amecheza dakika 2472, idadi ya mechi ni 29, asisti 1 katika michezo 29 na goli 7. Nafasi ya 12 ni Anwar Jabir kutoka Dodoma Jiji. Yeye amecheza dakika 2081, idadi ya mechi ni 24, asisti ni 0 na magoli 7. Nafasi ya 13 ni Abdul Sop kutoka Coastal Union. Idadi ya dakika ambazo amecheza ni dakika 2451, mechi 28, hana assist yoyote akiwa na magoli 7.
Nafasi ya 14 ni Pape Othman Sako kutoka Simba Sports Club. Amecheza dakika 1263 akiwa amecheza michezo 21 na akiwa na asisti 6 na magoli 6 katika msimu ambao umemalizika wa 2021-2022. Nafasi ya 15 inashikwa na Faisal Salum kutoka Young Africans. Idadi ya dakika ambazo amecheza ni dakika 2044. Idadi ya mechi ni mechi 26, asisti 4 katika mechi 26 na magoli 6 katika msimu huu wa 2021-2022 wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo imemalizika. Nafasi ya 16 ni Daniel Yanga kutoka Geita Gold. Amecheza dakika 2286 akiwa amecheza michezo 28 na akiwa na asisti 3 na magoli 6. Nafasi ya 17 ni Vitalis Mayanga kutoka Polisi Tanzania. Idadi ya dakika ambazo amecheza ni dakika 1536. Idadi ya mechi ni mechi 18 na asisti alizopata ni asisti 2 katika mechi 18 na magoli 6. Nafasi ya 18 ni Mayanja kutoka Mtibwa Sugar. Idadi ya dakika ambazo amecheza ni dakika 1090. Idadi ya mechi ni mechi 17, assist 1 katika mechi 17 na magoli 6. Nafasi ya 19 ni Habib Kiombo kutoka Mbeya Kwanza Football Club. Yeye amecheza dakika 1054. Idadi ya mechi ni mechi 12, assist 1 na magoli 6 katika michezo 12 ambayo amecheza ya msimu huu wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara 2021-2022. Nafasi ya 20 inatoka kwa Tariq Seif wa Polisi Tanzania. Idadi ya dakika ambazo amecheza ni dakika 2205. Idadi ya mechi ni mechi 25, asisti 3 katika michezo 25 na magoli 5 ambayo amefunga msimu huu wa 2021-2022 katika michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Nafasi ya 21 inashikwa na Khamis Mcha kutoka Dodoma Jiji Football Club. Idadi ya dakika ambazo amecheza ni dakika 1027 kwenye michezo 21 ambayo amecheza, ana asisti 3 na magoli 5 katika michezo 21 ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo amecheza msimu huu wa 2021-2022. Nafasi ya 22 inashikwa na Hassan Kabunda kutoka KMC Football Club. Yeye amecheza dakika 1143 akiwa amecheza michezo 24, ana assist 1 na magoli 5 katika michuano ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo imemalizika msimu huu wa 2021-2022. Na hiyo ndiyo idadi ya vinara wa mabao ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu ambao umemalizika wa 2021-2022. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.